Elimu ni nini? Elimu ni mambo ambayo mtu anayo, ameyaweka kwenye kitabu na wewe unayahamishia kichwani, inaitwa elimu. Na sio lazima yawe na uhusiano na maisha yako. Kama unanibishia ni wewe mwenyewe tu. The relevance of academics. You see, nimesoma. You see, angalia historia ya elimu. Usiseme ana degree. Kitu gani kinaitwa degree? Kitu gani kinaitwa degree ambacho kiko kichwani? Na degree, una degree. Kwa sababu kuna degree of disorder inaitwa entropy. Degree of disorder. Yani inaitwa entropy. Ni degree kabisa lakini ya disorder. Yani ya historia ya elimu iko hivi. Zamani kulikuwa hakuna vyuo. Elimu zilianzia Alexandria ama Athens School of Thought au Alexandria School of Thought. Alexandria ni Misri pale, Athens ni pale Ugiriki. Anakuwepo mtu mmoja ambaye wanamuona ana hekima. Kwa hiyo unakwenda kukaa chini ya mtu yule, anakwambia yale mambo yote anayoyajua yeye. Akimaliza kuhamishia yale yote anayoyajua yeye, unaitwa wewe umehitimu kutoka kwenye shule ya Gamalieli. Ndio maana Paulo anasema kwamba mimi nilisoma chini ya miguu ya nani? Ya Gamalieli. Ndio maana unaona ndugu zangu Waislamu nawapenda sana. Kuna hizi elimu zao hizi, unakuta mtu anasema nimesoma kwenye shule ya fulani. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye yuko considered ana kiwango cha maarifa, anakuhamishia wewe. Ukiwa kama yeye unahesabika umehitimu, unakuwa kopi yake. Sasa siku hizi yamehamishiwa kwenye kitabu, na kuna curriculum zingine of course zinatungwa na bunge. Of course kuna curriculum zingine kwamba ili mtu awe polisi asome nini, ili mtu awe polisi asome nini. Kwanza asome namna ya kuarrest. Asome namna ya kuandika statement. Watu wanatunga, ukisoma hiki na hiki na hiki na hiki unakuwa polisi. Ukisoma haka na haka na haka na haka na haka na haka ni mwanasheria. Unakuta mtu anatembea amelalia kushoto. Amesoma legal history. Kimaliza legal history anasoma constitution. Kimaliza constitution anasoma the law of contract. Kimaliza pale sasa, maliza mambo pale, mwanasheria sasa. Hapa anakuambia article 1 ni mwanasheria sasa. Kuna wakati mwingine unayosoma hata hayana uhusiano na utajenga nyumba au hutajenga nyumba. Kwani zile integration za hesabu zile zinasaidiaje hizo kununua bajaji? Juzi nilikwenda shuleni kwenye shule moja ya sekondari, nafikiri wanafunzi wa form 2. Nikafika mle, nilikuwa natembelea miradi. Nikaingia, mimi nisoma science. Nikaingia mle darasani. Sasa wanajua mimi ni askofu. Nikamwambia wanafunzi, hey, wanafunzi angalieni hapa. Nikaandika ubaoni, oh, Congo sulfuric acid plus sodium chloride. Mtu anipe jibu hapa. Congo sulfuric acid kujumlisha sodium chloride. Mtu katoto kamoja, katoto kamoja. Wengine wote wanafunzi wamefanya hivi. Kamoja kako nyuma, kakakimbia pale mbele. Kakaja hapo, kakaangalia kwanza, kakasema HCl, hydrochloric acid kamepatia plus sodium sulfate. Ila kakasahau kubalance. Kamepatia ila kamesahau kufanya nini? Watoto wengine wanaangalia tu hivi. Lakini baadaye ikija kimaisha, kale kalikopatia kanakuwa kaalimu, kanafundisha, hakana hela. Hakana hela, hakana hela. Dokta atapata wapi hela? Ataibia wagonjwa? Hamna.
Lakini vijamaa vile ambavyo vinakaaga tu nyuma pale, darasa ina wanafunzi 100, kenyewe kanakuwa ka 74. Ila akili ya kupata pesa anayo. Akili ya kufaulu mtihani ni tofauti na akili ya kufaulu kimaisha. Niamini. Unatwanga sana organic chemistry ila huna nyumba, kwa sababu haikusaidii kupata nyumba. Kwa hiyo ni vizuri ujue historia ya elimu haikuwa imetengenezwa kumfanya mtu apenye kimaisha. Na ndiyo maana unamkuta mtu profesa amestaafu. Mimi sinatembea profesa, bishop, mimi ni profesa mstaafu, hana nyumba. Yuko yani imeenda hivi. Nini? Kwa sababu kwenye masomo aliyosoma namna ya mpaka kuwa na nyumba haimo. Yamo tuma environmental science. Umesoma nini? Human engineering. Hey, human engineering. Nilikuwa Japan, nilikuwa Toronto, nilikuwa Quebec, nilikuwa sijui nani. Huna hata nyumba. Basi tumetumikia nchi hii. Wewe wewe unachanganya kutumikia nchi na kuwa na nyumba. Kutumikia nchi ni kujitoa. Haukwenda kutumikiwa nchi ili upewe nyumba. Ulikwenda kufanya utumishi wa kusaidia wananchi. Swala la kupata nyumba litakiwa kuwa akili yako mwenyewe, akili mkichwa. Hatima ya mtu inaharibiwa kwa kutegemea kwamba shule itakupa maisha. Shule haitoi maisha, shehe. Na ndio maana unamkuta mtu yuko hapa, baba, lazima nitakuwa nimelogwa. Kwa nini? Nina masters, natafuta kazi, sijawahi kupata. Masters, ndugu yangu, haina uhusiano na maisha. There is no relevancy. Hebu nikuulize, hivi kwa nini shuleni huwa tunasoma hesabu? Tuseme ukweli sasa. Kwani kwenye maisha ya kila siku tunatumia hesabu? Tunasoma hesabu ili unapoyafanya yale mahesabu yafungue kichwa chako ili uweze kukitumia kile kichwa kwa mambo mengine. Yaani yale mahesabu ni kama yapanue tu, yapanue ufahamu kwa ajili ya ufahamu wako utumike kwa mambo mengine. Sasa wewe unawaza yale mahesabu ndio maisha. Mahesabu yale si issue nyingine tofauti. Mahesabu yale yanafungua kichwa, they unlock your thinking ili kwamba uwe na uwezo wa kutafuta mambo mengine. Nimwambie mtu hapa, nimwambie mtu hapa, hatima yako, mwisho wako, tangu uliposhuka kutoka mbinguni umeelekezwa pale pale. Hapa katikati kuna wachawi, kuna wanga, kuna fitina, kuna magonjwa, kuna watu wa kusingizia jambo. Kila anayekusingizia jambo, anayekuwazia vibaya, whether ni kweli au si kweli, hakuzuii kwenda pale. Hakuzuii kwenda pale. Chama cha Mapinduzi kama nilivyosema. Lakini tulikuwa na rais. Wakati wa Mheshimiwa Rais wetu Jakaya Mrisho Kikwete alianza mchakato wa katiba mpya. Mnakumbuka eh? Mchakato wa katiba mpya. Na likaundwa bunge maalum kwa ajili ya katiba mpya wakati wa utawala wa JK. Rais wangu wa sasa hivi Mama Samia Suluhu Hassan, kipindi kile akachaguliwa kuwa mwenyekiti wa bunge la katiba. Kwa hiyo akawa anawaapisha wale wabunge wa katiba, wa bunge la katiba mpya. Kati ya wale aliokuwa anawaapisha, alimwapisha John Pombe Magufuli. Alimwapisha. Kwa Mama Samia akiwa tu mwenyekiti akamwapisha. Baada ya muda Aliyemwapisha akaja kuwa rais, yeye makamu wa rais. Unaona maisha yalivyo. Ameendaenda kidogo, huyu John Pombe Magufuli akawa hayupo, huyu akawa rais. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba Mungu ana siri ambazo huwa hatuwezi kujua. Ndiyo maana mimi nakushauri ishi na watu vizuri tu. Hujui unayemwangalia leo kesho atakuwa nani. Unaweza kutengeneza bonge la adui, ukajikuta yule uliyemwazia mabaya kesho ndiye anayefungua mlango wa watu kupita kwenda kwenye hatima yao, ukakumbana naye uso kwa uso t t. Da, e bwana, du, e bwana, e bwana, mama yangu, maisha yako vile. Fight only when it is necessary. Otherwise winning without fighting is a good way. Pigana tu inapolazimika, vinginevyo kushinda bila kupigana ni njia nzuri. Ukilazimika kupigana, ama unashinda ama unafia uwanja wa vita. Jenerali mzuri ni yule ambaye anachagua vita, usipigane kila vita. Jenerali mzuri ni yule ambaye anapigana tu ikiwa vita ndiyo njia peke yake ya kutimiza malengo yake. Vinginevyo hata aliyeshinda vita ana madhara ya vita. Unashinda vita lakini umeshindiliwa ngumi za usoni, macho yako hivi, lakini unatangazwa mshindi ili umepaluliwa usoni. Kwa hiyo kushinda bila kupigana ni njia nzuri. Pigana tu panapolazimika, na ukilazimika kupigana, ama unapigana mpaka unafariki ama unashinda vita, kwa sababu aibu ya kushindwa vita haibebeki. Kuna kitu kinaitwa reparation. Reparation ni gharama unazolipa baada ya kuwa umepigana vita. Ukipigana vita ukashindwa vita, unalipa pesa ya kusababisha vita. Kwa hiyo wewe uko hapa, umemaliza chuo au hujamaliza chuo au darasa la 7 au hujasoma kabisa, una hatima yako. Mungu amekuandalia jambo pale mbele, na hayo mambo yamepimwa. Kuna wengine litatokea kwenye miaka yako ya 30, wengine 35, wengine 25, wengine 18, wengine 12, wengine 40, wengine 50, wengine 60, wengine 80, lakini hautarudi mbinguni kabla ya kutimiza lile ambalo Mungu amekutuma kwa jina la Yesu. Na hatima yako unaanza kuiona kwenye ndoto zako. Unaota umeungana na fulani. Hatima, destinies are connected. Somebody say destinies are connected. Yaani hatima zinaungana. Mimi naweza kuwa na hatima yangu na kwenda kwenye hatima yangu, kuna hatima za wengine zimejichomeka chomeka. Nikiwa mimi naondoka na wakokota wengine na wapeleka wengine, naondoka nao. Unaweza kuwa wewe una hatima, kumbe kwenye future yako na sisi tumeungana na wewe. Ndiyo. Anaweza kuwa kuna mtu mmoja ana future tumeungana naye. Akisepa yule sisi tunasepa. Tunamwona anapambana mwenyewe, lakini kumbe kesho yako ina uhusiano na kesho za watu wengine. Ukiwa wewe unakwenda kwa shida, unakwenda na sisi tuko pale mbele nyuma pale, ukipenya tunapenya. Daudi alikuwa na jamaa. Baada ya Daudi kuwa anaanza kukimbizwa na Sauli, Daudi akakimbilia jangwani, akakaa jangwani. Kulikuwa na jamaa mmoja, wana madeni, wana dhiki, wana matatizo, wakasema Daudi anakimbizwa na Sauli, amekimbilia jangwani, wacha na sisi tukakae na Daudi. Wenyewe wale walikuwa na macho ya kiroho, walimuona Daudi ni mkimbizi mwenye future kubwa, anayeteswa lakini mwenye future kubwa, wacha tukakae na mwenye future kubwa ingawa yuko kwenye dhiki. Wakaenda naye polini. Daudi anakimbizwa na wao wanakimbizwa. Daudi ananyimwa chakula na Nabali na wao wananyimwa chakula. Baadaye aliposhinda Daudi vita, wakaondoka wote jangwani. Aliposikia Daudi, Daudi una taarifa, Sauli amefariki. Biblia inasema Daudi akamuuliza Bwana, je, nikwee katika Israeli niende mji gani? Bwana Akamwambia kwea, nenda Hebroni. Alipokwenda Hebroni, wazee wa Hebroni wakampaka mafuta kama mfalme wa Hebroni. Kwa nini Hebroni? Nyumbani kwao. Daudi alipakwa mafuta mara ya kwanza sio kama mfalme wa Israeli, ni mfalme wa watu wa nyumbani kwao, ni mfalme wa Bethlehem kule alikopakwa mafuta mara ya kwanza. Mara ya kwanza alipakwa mafuta na Samueli akiwa Bethlehem, mafuta ya kutengwa. Mara ya pili akapakwa mafuta Hebron, akaondoka na wale jamaa aliokuwa nao jangwani, wale waliokuwa maskini, wenye madeni, waliokaa naye jangwani, waliokuwa wameiona future yake, waliokaa naye akiwa na madeni na shida, akaondoka nao. Hao ndio waliitwa mashujaa wa Daudi. Mashujaa wa Daudi hawaanzi wakati Daudi yuko ikulu, wanaanza wakati Daudi yuko jangwani akiwa anapigana na Nabali, wanaanza. Nataka kusema hivi, jaribu kuwa na akili ya kubaini, ubaini nani anaelekea wapi, mshikilie, mkamate, nenda naye wakati akiwa chini, atakapoinuliwa mtapanda wote. Haleluya!